So you have to be very careful.
Lazima uwe makini.
When you experience this kind of spirit operating in your life,
Unapoona aina hii ya roho inafanyika kimbia mbio katika madhabahu, liitie jina la Bwana.
run very fast on the altar. Call upon the name of the Lord. It's a dangerous spirit.
Hiyo ni roho hatari
Mtu asikudanganye. In the heavenlies kuna watoto, kuna wazee, kuna wamama, kuna warembo walioleka, wanazaa, wanazalisha na wanaendelea kukua katika ulimwengu wa roho. One minute. Wewe ukiwa hapa ulitoa mtoto mimba. Narudia tena. Kama kwa afya na kutoa mimba, wacha nikwambie. Kama ulitoa mimba 10 years ago, in the realm of the spirit, huyo mtoto ama 18 years ago ama 20 years ago, huyo msichana katika ulimwengu wa roho ni msichana bado anaendelea kukua, anangojea hukumu siku ya mwisho.
katika ulimwengu wa kiroho.
Mkaniangalia na mkanyamaza na mubaki hivyo mpaka Yesu arudi. Na hata kama wewe ulihusika na ukatoa pesa yako mwanaume na ukapeana, you are a part and parcel.
Wewe ni sehemu.
You might think that, oh, I did the abortion, now I'm free. You are not free.
Naweza dhani ya kwamba uliavya sasa uko huru.
Let me tell you, you are a mother.
Hauko huru, wewe ni mama tayari.
In the realm of the spirit, she's sucking.
Katika ulimwengu wa kiroho mtoto ananyonya.
Ah! Listen to me, church.
Sikiza kanisa.
Listen to me, and I'm repeating it again.
Anarudia tena.
I'm repeating this.
Narudia tena.
Siku moja nilikuwa nahubiri mahubiri Bahai. And then unajua kulikuwa na wanafunzi wengi sana walikuwa wanatoka Matili. They used to come because I used to have a session of youths.
Kulikuwa na vijana wengi.
So when I was preaching about this, and I targeted them because we had a lot of problem in Matili issues.
Alikuwa akihubiri akiwa amelenga hao vijana kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa pale.
Every time foeters in the school, foeters. Mnajua nikisema foeters, mnaelewa what I mean. Watoto wametolewa, tolewa, wametupwa tu kwa paper bag hapo kando kando ya fence. So one day I said, no, this one, we have to stop this. And we have to deal with this.
Akasema lazima tukomee.
We are dealing with it on the altar of God.
Naweza nenda kuishughulikia kwa madhabahu sasa.
When I preached about this, there is a girl, alikuwa anaitwa Mercy.
Akahubiri kuhusu hii. Kuna msichana mmoja anaitwa Masi.
Na alikuwa anaimba kwa madhabahu. She came crying. Crying on the altar. Said, Bishop, I've done it 7 times.
Kuja akilia kwenye madhabahu. Akasema, askofu, nimetoa mara 7 na nataka ukombozi.
And I want deliverance. 7 kids in the realm of the spirit, wote wana majina katika ulimwengu wa roho. Number 1, number 2, up to number 7. And I'm telling you, praise the living God, whether you like it or not, when the books will be opened.
Nakwambia upende usipende, wakati vitabu vitafunguliwa,
Hey, can I preach?
naweza hubiri.
When the books will be opened, every spirit
Wakati vitabu vitafunuliwa, kila roho
with a soul. Hallelujah.
na nafsi.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Listen to me.
Sikiza.
When rapture comes.
Wakati.